Nyimbo za hapa hapa nyumbani, wanawake mkiwa mnaingia kwa bashasha, kwa shangwe. Wanawake naomba tusonge mbele, tusonge mbele kuokoa muda. Karibuni wanawake wa TAG Mbezi Galilaya, watoto wa Pasta Kangalawe na Pasta Benadina. Karibuni wanawake, wanawake karibuni, karibuni wanawake, karibuni. Mungu awabariki wanawake wote wa TAG Galilaya.
Wana wa Israeli walipovuka bahari ya Shamu, waliimba wimbo mpya. Walipoyatazama matendo makuu ya Mungu maishani mwao, wakaimba wimbo mpya. Wana wa Israeli walipovuka bahari ya Shamu, waliimba wimbo mpya. Walipoyatazama matendo makuu ya Mungu maishani mwao, wakaimba wimbo mpya, wakasema:
Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Farao na jeshi lake lote wameangamia, sasa tuko salama. Shangilia mwanamke wa Galilaya, uko salama. Wimbo wa ushindi huu. Cheza kama mwanamke ambaye ni mshindi, na ndivyo ulivyo. Huu ni ushindi tumeupata. Haleluya! Sasa tuko salama. Shangilia mwanamke wa Galilaya. Ongeza spidi, ongeza spidi, ongeza spidi. Ongeza spidi mwanamke wa Galilaya.
Na sisi leo tunayo sababu, Galilaya leo tunayo sababu kurudisha sifa na shukrani mbele zako kwa yale yote uliyotutendea.
Amen. Karibu mwenyekiti.
Ni mengi hatuwezi elezea.
Amina. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba, sisi ni wanawake wa Galilaya, tumekuja kwa ajili ya kuleta zawadi yetu kwako. Zawadi hii tunayokabidhi kwa baba tayari tumeiweka mahali salama, na baba yetu amekwisha iona kwenye message. Tumeenda yes, kwamba tumeingiza benki, kwa hiyo tunakabidhi risiti kutoka benki. Mungu akubariki baba yetu. Amina. Sambamba na nashukuru baba. Sambamba na hilo tuna zawadi kidogo ya mama. Zawadi hii ya mama imetoka kwenye asilimia za michango ya wanawake. Kwa hiyo nayo tunamkabidhi mama sawa sawa na maagizo yetu kutoka TAG Tanzania. Basi ninaomba baba mkae kidogo. Naomba wimbo utulie. Wimbo utulie. Wakati huu mwanamke, lile jambo nililoomba, naomba Yolanda usogee hapa. Ni wakati wa kutimiza lile jambo ambalo niliomba kila mwanamke aende achukue kile kitu chake. Kama umekuja nacho, naomba utulie na mimi nichukue cha kwangu. Alafu mnapanda moja kwa moja madhabahuni kama baba anaturuhusu. Kwa hiyo tutajipanga ili tupate picha ya pamoja. Inaenda mpaka kule Iringa, inaenda mpaka kule Kilimanjaro. Kwa hiyo tutakuja, tutajipanga nyuma ya wazazi wetu kuonyesha kwamba tumekabidhi. We baba unaruhusiwa kutunga mkono, ingiza mkono mfukoni. Nimeweka kanga hapa. Baba njoo uweke kitu. Mwanamume wa Galilaya njoo uweke kitu mbele kutunga mkono wanawake. Naomba tutoe hapo, tunaenda nyuma.
Tunaweza kuletea taifa baraka, tunaweza kutekeleza mpango mkakati, tunaweza kwa sababu
Amen. Barikiwa wanawake kwa zoezi zuri. Hakika mnayaweza mambo yote. Kucheza mnaweza, kucheka mnaweza.
Mtazamaji wetu wa NYTV, hapa ninaye mama mchungaji wa kanisa la TAG Galilaya, na leo ikiwa ni tarehe 12 Machi 2023, leo ndo wamesherehekea sikukuu yao ya wanawake. Naamini kabisa atakuwa na machache ya kwenda kueleza ni nini sababu hasa iliyowafanya kafanya sikukuu yao ya tarehe sikukuu yao siku ya leo ya tarehe 12 mwezi wa 3 2023. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Niwapongeze sana kwa sikukuu yenu.
Tunamshukuru Mungu.
Amina. Kwa naye kutazama kupitia channel yetu ya NYTV, una nini la kumwambia kupitia sikukuu yenu ya WWK?
Amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya leo ya wanawake. Mungu ametusaidia, ametuwezesha kwa sababu tunamwamini Mungu kwamba ndani ya wanawake Mungu ameweka utumishi ndani yetu. Na leo kama kanisa la TAG nchi nzima, askofu wetu alitambua umuhimu wa wanawake na akatupa siku maalum ya kusimama kama wanawake ili tuonyeshe vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yetu. Na leo TAG Mbezi Galilaya tumesimama, tumeonyesha vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yetu, vipawa alivyoweka ndani yetu, kwamba kumbe wanawake tunaweza kwa sababu yupo atutiae nguvu.
Na kumbuka sikukuu ya WWK ilifanyika tarehe 5 mwezi wa 3 2023. Lakini nyinyi mmefanya tarehe 12. Pengine ni changamoto zipi ambazo ziliwafanya mfanye tarehe 12 na si tarehe 5?
Ni kweli tunajua kwamba ilitakiwa tufanye tarehe 5, lakini ile tarehe 5 mchungaji wetu alikuwa hayupo, alikuwa yuko kwenye huduma. Kwa sababu hiyo ikatulazimu kwamba tuahirishe ili tufanye leo tuwe pamoja na mchungaji wetu, kwa sababu lengo kuu la sikukuu hii ya wanawake ni kumtia moyo mchungaji. Kwa hiyo tukamsubiri mpaka aje ili tuweze kumtia moyo.
Nikupongeza mama mchungaji, nimeona mchungaji akikupa zawadi ya pesa. Wewe mtunzi au ni mwalimu wa kwaya hii au imetokea tu ukatunga ule wimbo? Maana nimeona upewa zawadi.
Amina, ni kweli kabisa. Mimi sio mtunzi, ni Mungu tu alinipa kwa kipindi hiki, akanipa nikatunga ule wimbo wa makusudi sita ya mwanamke. Kwa hiyo sio mtunzi, ni Mungu tu amenipa kwa mara moja tu. Sielewi kama Mungu analo kusudi au ndio mwanzo wa kuendelea, sijui. Namsubiri Bwana.
Huo msukumo wa utungaji wa huo wimbo ulitokana na nini pengine?
Roho Mtakatifu alinipa tu. Nakumbuka nilikuwa nimekaa ndani, tuko na mume wangu tunaongea, nikashangaa Roho Mtakatifu akanipa ghafla msukumo kwa habari ya makusudi matano. Nakumbuka nilikuwa nimekaa na mume wangu mahali, tulikuwa tumekaa kitandani tunaongea tu kwa habari ya utumishi. Kwa hiyo nikamwacha mume wangu fasta, nikashuka chini, nikachukua karatasi, nikaandika yale makusudi, na akanipa sauti ya kuimba na nikautunga huo wimbo.
Tunapokwenda kumalizia, una neno gani la kuambia wanawake wa Galilaya?
Wanawake wa Galilaya, nataka kuwatia moyo kwamba Mungu ametuita kama wanawake, tusiogope. Yapo makusudi makubwa ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Kwa hiyo tusimame imara kama wanawake, tumtumikie Mungu, na tunaye Mungu atatuwezesha. Na ndani yetu ameweka huduma na karama. Tukikaa chini ya miguu yake, yeye atatuwezesha na tutamtumikia Mungu kwa viwango vikubwa.
Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe.
Amina. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, hongereni sana kwa sikukuu.
Nashukuru Mungu ametuwezesha. Tumekuwa na sikukuu nzuri. Hakika tumemuona Mungu ametufikisha kwenye malengo tuliyokuwa nayo kwa mwaka huu, ndo tumemaliza hivyo.
Okay, ukiwa mwenyekiti wa WWK TAG Galilaya, pengine unaweza ukazungumziaje sikukuu hii ukikompea na sikukuu zilizopita?
Hakika katika miaka 13 ya moto wa uamsho, sisi kama wanawake wa Galilaya tumemuona Mungu. Mwaka huu umekuwa mwaka wa tofauti. Kwanza wanawake wameitikia kwa mwitikio mkubwa sana kwa habari ya sikukuu hii, alafu tumemuona Mungu. Tumeweza kuwa na semina nzuri na jioni tunamalizia semina yetu.
Amina.
Amen.
Okay, nini mikakati yenu kwa mwaka ujao sasa?
Mikakati yetu kwa mwaka ujao, tunatamani kumtumikia Mungu kwa viwango vingine vya juu zaidi hata kupita mwaka huu. Tumetamani kufikia wanawake ambao bado hawajamjua Mungu, tutawaendea kwa ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba. Pia tutamtumikia Mungu kwa kiwango cha juu katika TAG yetu.
Amina.
Amen. Ndio.
Neno lako la mwisho kwa anayekutazama kupitia channel yetu ya NY TV.
Neno langu la mwisho kwa anayenitazama, nimwambie tu Yesu yupo. Kama bado hajaokoka, anamhitaji Yesu. Anamhitaji Yesu. Ni kweli anaweza akawa na dini yake nzuri, lakini dini pasipo Yesu ni bure. Arudi kwa Mungu, amtumikie Mungu, na pia tunamkaribisha kanisani kwetu.
Amina, Mungu akubariki.
Amina, nashukuru sana.
Asante sana.
Karibu sana. Amina.
Barikiwe.
Amina.
Nashukuru Mungu kwa neema hii kubwa alionipatia. Ni utukufu wa Bwana tu ndio maana nimependeza asubuhi ya leo.
Hongera sana mama.
Asante kijana wangu. Amina.
Unaizungumziaje sikukuu yenu ya leo?
Sikukuu kwa ujumla kwa kweli ilifana, imependeza, imekuwa na nguvu za Mungu. Tumemuona Bwana akituhudumia katika utumishi aliotuita kama wanawake, na sisi wanawake kuchukua nafasi zetu katika zile huduma mbalimbali Bwana alizofanya ndani yetu, na si ndizo tulizoonyesha kwa siku ya leo. Ndiyo.
Unazungumziaje viongozi wanaoongoza idara hii ya WWK?
Kwa ujumla kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wazuri aliyetupa. Tuna mwenyekiti mzuri, tuna mama mshauri mzuri. Kwa ujumla viongozi wetu wanafanya kazi kwa ushirika na kwa upendo. Ndio maana kundi la wanawake asubuhi ya leo naona limependeza. Amina. Mungu.
Mungu akubariki sana.
Asante. Amina.